Kuongea upuzi hapa. Hawatoi shiti, hii ni shiti unatoa. Na mimi nakwambiaga huwezi niletea ujinga. Ah? Huwezi niletea upuzi mimi. Me I'm a former KDF. I'm a soldier, my friend. Don't bring your nonsense to me. Ah? Usiniletee ujinga. Enda, unakaa kwa mama yako. Unapewa pesa ya kupatia msichana mwenye una date na mama yako. Na unakuja sema tutoi shit. Wewe mwenyewe ni shit. You are shit yourself. Don't bring your nonsense to my life. Unaona hata si unaona uko na 674 followers. Bure kabisa. Wewe hata nafikiri Ryan, na unaona unaitwa Mwaura sijui nani. Mwasi. Wewe ni Mkamba ama Mkikuyu? Mwasi ni Wakamba. So nataka upuzi hapa mimi. Sasa mtu anakaa na mama yake. You live one compound with your mother. Not compound. Unaishi nyumba yenye mama yako amekodisha na baba yako. Na unajiita mwanaume. Call yourself a man. Mimi nilitoka nyumbani nikiwa na 16 years, my friend. 16 years. Nimelala nje mimi, nimelala nje. I've slept outside. Nimelala kwa shamba, kwa mahindi, nimelala kwa msituni. Nimelala chini kule unaendaga town. Unaona zile town? Ha? Unaona town zile miji ambazo unapataka hata sasa nimecharge. Nilikuwa niende 30 minutes. Sasa hata siendi 30 minutes. Wewe ndio utachoka uniwache. Eh? A million select poa mtole. Ah, a million selected. Mr. Kagi ujinga because mimi hata nikienda live ya mtu because I go and listen to these lives za watu. Unasikia ile ujinga wako nao and you can't comment because ni yake. Nachukua point hizo zenye nazichukua nitakuja kuziaddress kwa live yangu. So mtu asikuje kwa live yangu kuniletea ujinga. Hapana. Hapana, wewe na kou, hapana. Mimi huwezi nipaka uji. Na mimi sio wale Yesu alisema ukigonga hapa unamgeuzia hapa. Jaribu, mama yako atalia. Your mother will cry. Your mother will cry. Oh. Nelson M, nimeota nikiwa nimeenda kuguza waya ya stima ikanigonga shoku vibaya sana. Maana yake ni nini? Nancy Warari, how are you? Praise God. Daniel, wacha makashiriko. Daniel, jifunze Kiswahili kwanza. Teach yourself Kiswahili sanifu. When you are addressing me, ati washa makashiriko. Makashiriko sio Kiswahili. So teach yourself. Umenimaliza. It's okay. Mi sinaga ubaya, hata unakaa tu KDF. Oh, I wasn't wrong. Thank you. Thank you, JJ. Abundance growth, praise God. Nitakuja kwa hizo ndoto, no problem. Abundance, I'm good. You are honest with her. She was not her. Huyo ni mwanaume. Si anajiita Mwasi. Waambie ukweli. Kamba Zuchu. Thank you. Msamehe. Sasa huyo hata anasamehewa nini? Hakuna kitu amefanya. Na wacheni niwaambie Gen Z. Let me, because that one amejiita Gen Z. Kama ile emotions mko nazo ndio mnasema mnataka kupiga nazo kura na hizo kufikiria tu hiyo haraka na hizo mood. You will not achieve anything. Hakuna kitu mtatoa. Hakuna. Mtazimwa vile mlizimwa the other time. Mtazimwa shwa. Ha? Lori mbili tu zile za kumwaga maji. Mtazimwa tu namna hiyo. Because kama unataka kuondoa dictator, if you want to remove dictator like Suluhu or like Ruto, you need to go beyond what they think. Lazima uende mbali zaidi ya kile wanafikiria.
You understand? Because madikteta hufikiria kutumia polisi, eh? Wahufikiria kutumia polisi, ikishinda sana wanajeshi, wakati wanajua wameshindwa kabisa. If any president anajua amefanya kazi bora kwa wananchi wake, hafai kupitisha bills ambazo ni za kufunga watu mdomo. In fact, you should be very happy wakati ule kuna hiyo freedom of speech so that people can talk and hear. Wakizungumza vile wanazungumza, hata nyinyi mtajua kile ambacho mnapingwa nacho. Sasa nyinyi you are gagging media, you are gagging everybody. You understand that? That's nonsense. Hiyo ni upumbavu. Kila dikteta ambaye ama rais yeyote ambaye anajua hajafanyia wananchi kazi, yeye huanza kufunga internet, yeye huanza kupitisha sheria za kukamata watu. Nimesikia mjinga mwingine ule senator wa nini wa Nandi Cherargei akisema Museveni na Suluhu, kama kuna watu wale wamekuja huko Kenya huko wa Kenya wamekuja huko, muwatandike na muwatume Kenya tuwamalizie huko. You understand that nonsense? Na mtu anajiita senator. Hata unajiuliza Nandi nzima ilikosa mtu mwenye akili. Because every time that senator opens his mouth unashindagwa hata mtu wa KG3 ako na akili kumuliko. How do you speak like that and you call yourself a senator? Na utaona kuna togege, kuna mafala tu watamrudisha 2027. So Nandi nzima haina mtu mwenye akili isipokuwa ni Cherargei. Haina. Muongee, serikali inakuwa na ujinga moja. They speak one thing, wanasema kitu kimoja, wanasema msitukanane, msifanye hii, msichochee, na wao ndio wanachochea watu. Wao wenyewe wao ndio wanaambia watu msichochee watu, msitukanane, msiwe wakabila, na wao ni wakabila. Thank you, Tina. You understand what I'm saying, people of God? A president stands and calls people tribal. When he stands, watu wake wanatukanana na hizo misingi ya ukabila. Hawa hawaulizwi, lakini watu wengine ambao hawamuungi mkono, hawa ni wabaya, hawa ni makabila. Huyu anaitwa nani? NK Daylight. We enda ukatairi kwanza. Go and be circumcised first before you addressed me. Nyinyi ndio ninazungumzia mambo yenyu. I'm talking to you. Very stupid people. Munaita watu wa kabila alafu nyinyi mkiambiwa muache mnaleta ujinga. Unajua Paulo kwa Biblia alisema muende mkawe circumcised, sio kwa mwili, akili. Because kuna wanaume wako circumcised hata ni mawarrior but stupid people. So the Bible talks about circumcision ya akili. Unakuwa na akili ambazo zimetairiwa. Ukienda kuongea kitu unajua hiyo kitu inaweza kuchochea watu. Eh? Apostle, nimekununulia bando. Wow, thank you sir. Thank you, thank you sir. Wow, asante. Thank you so much. Unajua watu nini? Kama leo today watu wametoka mazishi ya yule anaitwa nani? Kule kwa JM Kariuki something. Wametoka Gilgil huko Karau. Then kuna a politician amepanga goons. Amepanga goons waende waataka kina senator wa wapinzani. If you are so strong and if you are darling to the people, why are you arranging goons? That is who you are. Nyinyi ni magoons. You are not supposed to be in power. Any politician, MCA, governor, deputy president, even the president and himself, if you can arrange goons to attack other leaders, then you are a goon yourself. Wakati kulikuwa mambo hapa ya Uhuru, wakati Uhuru alikuwa anafunga funga watu, anastua stua watu na polisi na nini na nini na nini.
President Ruto alikuwa deputy wake, alikuwa analia usiku na mchana na watu wote. Today is doing the same. Kwa nini hamtakagi ukweli? Uhuru angefanya hivyo tuseme ni mlevi. Nyinyi mnajiitaka watu wa Mungu. You call yourself born again. Which born again? You are worse than murderers. That's why you are killing children. Mnaua watoto wadogo ambao wamechukua placards wakisema tunataka haki, mnawashuti bunduki hivi wanakufa. And you call yourself a man or a leader. Bure kabisa. Na hizo damu zitawafuata. That blood. You go, mtaona ile magonjwa mko nayo. Mungu atainua magonjwa ndani ya mili yenu, atainua wadudu. Atainua wadudu. Mungu atainua wadudu kwa hiyo mili yenu, bacteria zitaanza kupigana zenyewe. Daktari watasema hatujaiona kitu. Huh? Shenzi sana. Mungu awaondoe wote. It is very painful. You kill children here, alafu napata mtu hapa akikuja anakuja nini? Hata kama hupendi mtu, don't kill anybody. Kama hukubaliani na kile ninasema, nisikilize. Una haki, nina haki ya kusema as long as sikuumizi na sikutukani na sivunji sheria yeyote. Nina haki ya kusema na wewe pia una haki. Your right ends where mine begin. We are equal before the eyes of the Lord and the eyes of the law. So msifinye watu maana mko na power. Don't oppress people because you have power. No, because things do change. Mpira hugeuka, utajikuta hauko kwa hiyo power tena. Utapita wapi? Utasema nini? Na uzuri wangu mimi am not team anything. Me am not team two term. I am not team one term. Me am not. I am not. Mimi siko huko. Mimi siko ati kwa two term ama kwa one term. Mimi my mandate is to correct you guys. There are videos that I have done warning Gachagua awache kuropokwa sana. I have done that. Maana unaropoka, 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 unaropoka. Ai, hapana, si unyamaze. Kuna video nimefanya nikiaddress even president, nikawaambia vile Mungu anasema, wacha kiburi, wacha kufinyilia watu, wacha kuua watu. Iko. Kuna video nimezungumzia kuhusu MPs wawache ujinga, hawakuenda kwa bunge kufuata mambo ya president ama tumbo zao, walienda kwa bunge wawakilisha wananchi. I have addressed the work of a man of God is to shed the truth. Kwa nini niku nini? Mimi sio mhubiri wa mshahara. I'm not. Mimi siko kwa mshahara hata kidogo, ati I'm not with, siko kwa payroll ya anybody. Ukifanya makosa umefanya makosa. We have to call you out. We have to call you in order. Hapo umetoka nje, tunakupenda lakini hii umetoka nje. Tunakupenda, hii unachoma hii. We have to tell you. We want a peaceful country. Si ati mahali ambapo tukiangalia jina lako tunakuona. We don't want a scenario whereby that when I see your name. Hatutaki kitu kama hiyo katika nchi ya Kenya ama dunia nzima. Mahali ambapo mtu anaangalia jina lako anajua huyu ni kabila fulani. Huyu again, we don't want that country. We want where we are all brothers and sisters. Hatutaki ujinga sisi. Na niliambia Wakenya, msiwahi pigania wananchi, msiwahi pigania wanasiasa. Msiwahi pigana juu ya wanasiasa because watashikana mikono tena. Watashikana, they are going to be together. Kutakuwa na handshake. Huh? Kutakuwa na handshake. There is going to be a handshake. You understand what I'm saying? Watashikana mikono tena, na mlikuwa mnatukanana na mnapaka, mnapigana, mnatoania visu, mnachomeana manyumba juu ya politician. You know politician wanaangaliaga Wakenya hivi, wanawaona wakiwa mkiwa wajinga sana.
Alafu another thing that I love about our president is one thing. President Ruto anajua kila MP yeyote mjinga. He knows them. Ruto anajua, our president knows ma MP wajinga. Anawajua wote, hata ukiona wakiwa na wao anawajua, na ugoje uone 2027 hata kuwa na wao. Hey, si ugoje utaona. President ni very clever, anajua wenye wanashinda wakimtajataja mahali. Hey, president nini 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 nini. Kuna MPs hawatawahi ona bunge tena, it is gone, imeenda hiyo, waliingia hiyo, hawatawahi rudi tena. I can mention them. Hawatawahi rudi bunge tena, maisha yao kwisha, they will never. Maana kizazi kinachoingia ni kipya. I have a lot of friends kwa mapolisi, ma DCI, ma KDF, very good people. Unasikia mtu mpaka unamshangaa, wewe ni polisi kweli? Anakuambia, yeah. Unasikia vile ambavyo ako, unasikia vile anatakia nchi yetu amani. Unasikia mtu ambaye hana haja na ukabila, yeye ana haja na amani. Anakuambia sikuenda Kiganjo kufundishwa kukuja kugawanisha Wakenya. Hapana, nilifundishwa kukuja ku maintain law and order and protect the properties of Kenyans. So people should learn that. Na Biblia inasema mahali kuna maneno mengi hakukosi nini? Dhambi. The more you talk, the more you talk, the more unaongea ongea sana sana sana, utatoa siri zenye ambazo hata hukufaa kutoa. So people should wake up, muondoe ukabila kwa akili. People should remove that, hiyo mambo ya ukabila kwa akili. Usivote mtu maana ni wa kwenyu kwa kijiji, usivote mtu maana ni kabila lako. Vote somebody who is a leader, who is a visionary, mtu ambaye ako na sera za kusaidia. Eh? Mtu ambaye ako na sera za kusaidia, si mambo na kabila. No, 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 no. Kenyatta, Kibaki, Uhuru amekuwa president. Ukienda Murang'a utaona kuna mahali hata hakuna stima, kuna mahali kwingine hata hakuna maji. Ukienda Gatundu huko kwa Uhuru, kuna kwingine barabara zimejaa pothole na alikuwa president. Ukienda Othaya huko Nyeri, kuna mahali utapata hakuna infrastructure fulani, and they were president. So it's not about the tribe, it's about the leadership. Mtu huyo wa kabila la kwako anaweza ni ndio ni Msukuma, ni Mkikuyu, ni Munandi, ni Mjaluo, ni whatever. Ni nini anaweza kufanyia wananchi? That is what we want. Ni nini anaweza akafanyia wananchi? Lakini ukiona mtu MP, MCA, governor, senator wanapanga goons, mikora ikapishambulia watu wengine wanaouza sera zao. Ai, that is who you are. You are a goon, not a leader. Whether you are in government or in the other side. Wewe ni goon tu. You need to go to jail. Wewe venye unafanyia mtu ukafanyiwa utasikia aje? Gari yako ikarushiwa mawe, ikagongwa hivi, ama wewe ukagongwa hivi, utasikiaje? Na niliwaambia juzi, kuna klipu nimezungumza hapa. Unaona mpaka hawa goons. You see these goons ambao wanalipwa na wanasiasa. You are going to die you. Mtakufa vibaya sana. Whatever you are doing to others will be done to you. Mtakutana na magunze sasa ambao wamepangwa na Mungu. Watawaweka, watawachinja, hamutaamini. Hamutaamini. Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Wewe unaona umefurahisha sana. Imagine na Kenya na kichukua mawe, kisu, panga, rungu akienda kugonga Mkenya mwenzake kwa sababu amepewa shilingi 2,000 na politician fulani. Hata huna akili. Your day is coming. You will not live to see 2027.
Na wengine mtaona hiyo 2027 mkiwa kwa wheelchair. It is very wrong. Let peace. Peace, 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 peace. Watu wa politician wakiwaita, tunataka mkafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unasema sawa sawa. Unatupa ngapi? 2,000 mbili. Sawa sawa, haya tupe, tunapatiwa. Ukishapatiwa hivyo, mnaambia sikiza Muhesh, wewe ni mjinga. You are so stupid. Hizi pesa ni zetu na hakuna kitu tunaenda. We cannot fight our Kenyans. We can't. Hatupigani tena kwa sababu ya politician. Yani, by the way, naulizaga Kenyans, amusomagi? Have you not learned the hard way? You fight for politician, then they embrace one another. Na si unawaonaga wakikutana bunge wanacheka pamoja, kwa mahoteli wanakuaga pamoja. Na wewe uko huko ati uzungumzii jirani yako maana ni Mluo, ni Mkalenjin, ni Mkikuyu. We ulirogwa na nani wewe? Ni nini hatuonagi? Hey Jehovah Ridai, Kyuta nai shika. Hey. You are talking nonsense like your mother. Mama yako na baba yako ni wajinga kama wewe. Hiyo ni familia yenyu hiyo. That is who you are. Huh? Na hata kizungu hujui. Hawa ni gunze hawa. Wawa, mtu mwenye ati ninasema mtu wa Kenya wasipigane alafu mtu anasema naongea nonsense. Huyo ni goons. Nalala, unalala huko kwenye unalalaga, sitaki kuongea. Florida now, you are right, amen. Thank you. Si umeona hiyo? Kuna watu wazuri wanaelewa kile nasema. Lakini kama mtu ni mkora jangili ya watu, huwezi nielewa, maana nikisema usipewa pesa ukapige ndugu yako. Sasa hiyo ndio biashara yako, kupeagwa pesa na politician mkavuruge mikutano ya watu. So that is your work. Nonsense. 2027 haiko. Unajua wenye wanakuwaga hivyo, hawalipagi kodi, hawana mbele, hawana nyuma. Na watu wanakaaga tu maisha zingine fane fane. So hata hajui Kenya anasema, anaona naongea ujinga. There are so many Kenyans who don't want, hawataki kelele, hawataki fujo. Unajua mpaka hawa magoons, huh? MC mwenyewe, MC mwenyewe. Apostle, Mungu akubariki. Ambia Wakenya waache upuzi, wengine wanasema two term na mtu anapinga na mdomo. Kabisa. Unapinga na mdomo hata kura hauna. Watu wafai kupigana. Kama kuna mtu wa two term, sawa sawa, two term, two term. Kuna wa one term, one term. But we are all Kenyans. At the end of the day, we should not fight. We should not fight. Why should we fight? Tupigane kwa nini sasa? Why should we fight? Wewe ni Mkalenjin, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluo, mimi ni Mpokomo, mimi Mtaita, mimi ni Mumeru, mimi ni Mutharaka. Why should we fight? Mluya, Mbukusu, Mkisii. Nimeona wajinga wengine huku Kirinyaga na hata hawana adabu. Mzee mmoja ako na mapua inakaa sijui namna gani akisema wamepewa pesa. By the way, hata wanasema wamepewa na Ruto. Hiyo clip ina circulate kwa TikTok utaiona. Ati wameambiwa wahakikishe ati Gachagua akienda huko wamuue. They are talking that. Na hawajachukuliwa kwa sababu si wako kwa serikali. Lakini kama ni mtu mwingine angesema, mtu mwingine ako kwa opposition aseme wameambiwa waue mtu fulani huko, angekuwa ndani. Wakati wamepatwa na mashida, pastor ndio wanakimbia kimbia kwa mapastors waombewe. Kabisa kabisa. Wewe unaonaga people hate pastors a lot. Lakini mtu akikufa, mtu akiwa na shida, they run to us. Mama yangu amekufa, njoo unisaidie kuzika. Mama yangu, mtoto wangu, mke wangu, bwanangu, ako hospitali, please muombe. You understand? Sisi ndio tunawabatiza, sisi ndio tunawashikanisha harusi, Sisi ndio tunasimama na nyinyi when your family inakaa against you. Sisi ndio pastors, watumishi wa Mungu ndio huwa wanasimama na watu, na the same pastors ndio wanapigagwa na watu. Manabii wa uongo, biashara, makanisa ni biashara. The person that is talking that, na anamjiuliza, si ufungue yako, ni biashara. Basi biashara sio dhambi, fungua yako tuone italast mara ngapi. Unafikiri na mapasta wangapi wamefungua makanisa? Anakuwa chini ya mtu ya pasta fulani, anakaakaa, anaona kwamba ai, hata akafungua yake, anaenda after 3 months amefunga. It is a calling. Wewe ni mwanamke ama mume wako, uliza mama yako. Uliza mama yako. Mama yako ananijua, muulize. Mary Ann Mwangi, Apostle, praise God. Ukiota na nyoka imekutemea mate ni nini? That is witchcraft. And it is a dangerous dream. Where are you? Uko wapi? It's a dangerous dream. Hiyo si kitu ya kupuuza. It's a dangerous dream. It's a dangerous dream. Okay. Kama uko Tawala, basi kuja kanisani. Chukua hiyo namba unaona inawekwa hapo na Maria. Chukua, that is my number. Take that number. Take that number and save it. Hiyo umeona imekutemea mate tayari, washakufanyizia, washamaliza ibada yako. Sasa na wewe unastahili kuvunja madhabahu hayo. Usipovunja kile walituma kitafanyika. Are we together? One on one ni lini? Anytime but not tomorrow. Any day. But hiyo one on one utalipia gharama zake na sitaki ulipie. That's why I tell people to come on Sunday or Friday ama Friday. Manake Friday ninakuaga Utawala. Friday ninakuaga Utawala kanisani. So that day you can come. But any other day nitakwambia uweke gari petroli na utakataa. Utakataa because if I'm coming there because of you, so you have to put petroli ya kuja na kurudi kutoka kule nimeweka hema. But Sunday it's okay. Sunday ni free, you come, ama Friday. Maana Friday na Sunday lazima niwe Utawala kanisani. So hiyo siwezi nikakwambia chochote. Lakini any other day, hiyo ni kitu ya kupanga kulingana na programu zangu za siku. So if you want, take my number, then we can organize about it. We can organize. Tunaweza tukafanya organization hapo, tukafanya mipangilio hapo, na Mungu atakubariki sana. Sasa niulize, maana naona kuna flow ya ndoto, basi watu waniulize kuhusu ndoto. Unaotaka aje? Niandikie hapo na Mungu atakubariki. Na for your information, ninakukaribisha mtu yeyote ambaye unahisi kwamba unahitaji deliverance, basi njoo kanisani Utawala siku ya Jumapili. I welcome you kuanzia saa 4. Njoo tuwe na kipindi tu, nawe utakuwa na ushuhuda. Vile unaona watu wanaposti ushuhuda, na wewe utaposti ushuhuda wako. So welcome on Sunday. Karibu sana Jumapili na Mungu atakubariki. You come for deliverance. Hakuna mimi nafanyaga deliverance. Deliverance ni kutoa hizo roho zimewekwa ndani yako bila wewe kujua. Nimeombea pastor, nimeombea reverend father, nimeombea nani mwingine pale. Watu wa viongozi hawa wa makanisa. I have prayed for them. Mtu, madaktari ni wengi. By the way, kuna siku nilikuwa nimefungwa. I was just a pastor, like an ordinary pastor. Na sikujua kwamba nimekamatwa na madhabahu za ukoo, za mauti, za nini. I had to travel all the way from Mombasa niende mpaka Nairobi ndio nimkute mtumishi wa Mungu aniombee na mimi. Naona niliangalia Mombasa ni nani anaweza kunielewa, nikaona hakuna, so ikabidi nipande basi. Nikaona nipande basi niende Nairobi, nikamkuta Apostle James Maina the Commander. Kampata nikamwambia, "Daddy, nimekuja, I want you to pray for me." So kuna wakati inabidi inafika, hauwezi ukajinyoa hapa nyuma. Hata kama utanyoa hutailainisha vile inastahili. Lazima upate mtu ambaye anaweza akakunyoa. Alright? So ninapoona mchungaji amekuja kuniona, mimi sinaga shida, hata sijionagi ya kwamba ati oh, I'm a big guy. No, nakumbukaga hata mimi nilikuwa hapo. Madaktari wana mambo, wana mambo fulani. Are we together? Madaktari kuna wa meno, kuna wa kuzalisha, kuna wa watoto, kuna wa mifupa. Yeah, madaktari ni wa aina nyingi. The same case in spiritual realm. Kuna watu ambao kile kitu wako nacho sina. Kuna neema fulani wako nayo ambayo mimi sina. So I have to go to look for that. Yeah, I don't know whether you are getting what I'm trying to tell you. Sawa sawa. So na wewe unaweza ukajikuta kuna mambo fulani ambayo uko nayo Terry. Unatafuta tu. Unajua nyinyi, unajua watu wengi hawajui maana ya kuibiwa nyota. Unajua hamjui hilo jambo. Siku utaibiwa nyota ndio utaelewa. Kuibiwa nyota ni kupokonywa maisha yako, ni kupokonywa neema, ni kupokonywa kila kitu, ni kupokonywa rangi ya maisha yako. You live somebody else's life. You live somebody else life. Unajikuta unateseka, unang'ang'ana, unaweka biashara inaisha, unabadilisha location, unaenda mahali kwingine inaisha, unaolewa unawachwa, unachumbiwa unawachwa, unaajiriwa kazi unafutwa kazi, unasema unaenda ng'ambo, unaenda hiyo ng'ambo na bado unatesekea hiyo ng'ambo. Unaolewa na mtu mwenye pesa nyingi, bure, pesa zinaisha. Yani ukiibiwa nyota unapokonywa everything that belongs to you. Sasa siku hiyo ndio mtu anaelewaga, siku hiyo ndio unajuaga umuhimu wa mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kipindi kama hicho. Mimi nilitoka, nilikuwa mimi, hey, I went, nilienda. Na hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye anajulikana. Unajulikana kana kwamba wewe umefaulu, lakini unajikuta kwamba umegongwa, unarudi chini. Na wale ukigongwa unaenda kutafuta mtu, mchungaji mwingine akuombe. Ukifika naye anakuambia no, I can't pray for you. I can't. Wewe uko mbele yangu na wewe unataka unasikia ndani yako wewe ni mfungwa. There is something that you want. Unatamani kitu fulani kitolewe ndani yako. It happened to me. Nilitoka Mombasa, nikaenda Nairobi, ninatafuta tu. You are looking for something. Kuna kitu unasikia kiko ndani yako na you cannot tell it. It's like a certain pain. Kuna wakati unahisi uchungu fulani katika maisha yako na umemeza paracetamol, umemeza mara moja, umemeza kila kitu, lakini haujapata dawa. Unasikia hicho kichwa hakijatulia. You have a very awkward feeling in your body. Kuibiwa nyota ni kitu kibaya sana. Kuibiwa nyota inamaanisha kuibiwa roho yako. Wakisha kupokonya roho yako, my friend, they replace their spirit with you. Ulikuwa umesoma, umesoma, umehitimu kidato cha nne, ukaingia chuo kikuu, ukapita na mambo na macertificate uko nayo. Well, computer engineering, you are a doctor, you are everything, lakini unajikuta unafanya kazi za mjengo. Unajipata wewe ni dereva, unajipata kwamba wewe ni mtu wa pikipiki. Juzi kuna mzee ameniambia kwamba alikuwa na kampuni kubwa sana ya agent. Na he is very funny because no wonder ndio maana alikamatwa. Aliniona hapa akanisikiliza, akanisikiliza, akaniambia Sunday I'm coming, the other Sunday. Alinipigia simu akanipa hadithi zake zote.
Venye amefilisika mpaka kutoka kwa agent mkubwa na gari na mambo makubwa, saa hii ameomba pikipiki. We ukiona ulikuwa na maisha hayo ya kubwa alafu umeenda chini na ukijaribu kuamuka ya Mungu, Mungu anaweza kukutoa pale kama hakuhusika kukupeleka hapo juu, sio atakuweka chini. Muanze na yeye, that's okay, maana atakuinua. Lakini kuna wengine uko chini, unajaribu kuinuka, unaanguka. The more you try to rise up, the more you fall down. Hiyo inamaanisha there is a spirit, there is a strange spirit in your life and you need deliverance. Oh, unahitaji ukombozi, unahitaji ukombozi. You need deliverance, ukombolewe, maana kuna roho imewekwa ndani yako. Ndio naona ukipatia mtu ambaye ako na spiritual, ako na shimo la kiroho, ukimpatia milioni 10 within 2 weeks, one month, it's gone. And una problem si mwanaume ama huyo mwanamke, ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho yeye ni through ni kama mtungi ambao umetoboka na huku chini na mtu wa juu, ukijaza maji anaondoka. Sasa watu wakiibiwa nyota wanaishiki kutangatanga. You suffer, unapitia mambo mazito, unapitia mambo mazito. The more you try, na wakati ule umeibiwa na shetani, shetani atakuunganisha na mhubiri wake mwenye alikataliwa na Mungu. So wewe utafikiria huyo ni mtu wa Mungu. When you go there, mahali ulikuwa umefika, anakumalizia. Anakumalizia kabisa. Wewe usikiagi kwa hizi YouTube, usikiagi watu wakitoa ushuhuda, nilienda kwa pasta fulani, wanawake, nilienda hapo, huyo pasta akaanza kunishika matiti. Akaanza nini, akaniambia tufanye mapenzi bla bla bla, na kwa sababu nilikuwa na shida nikakubali tu, maana nilitaka kulipiwa nyumba. Have you seen those stories? Nilikuwa nimeacha katoto kangu hapo akaja kula siku 3. Nilipoenda kwa mtu wa Mungu akani, huyo si mtu wa Mungu, huyo ni foma, huyo ni foma. Sasa nikikuambia habari za Mungu una utaki, unaenda gwĩke atĩa? Unataka nikufanyie nini? Nilikuambia mchana hakuna kitu kibaya kama kuhubiri injili ya ukweli, because nobody wants that truth. Watu wanapitia mambo mazito, watu wamerogwa, watu wamefungwa, watu wana magonjwa, wana kifo, wana divorce, wana heartbreak, wana magonjwa. But mambo mengine hata yanahitaji mambo mengi, yanahitaji tu kusikiliza. Wanahitaji kusikiliza Mungu anasemaje. Some of you mnanisikiliza hapa, mnapitia mambo mazito sana, hamunaga neema ya mambo. Unafikiriaga deal inaiva kiet kitambo hivi hivi, something else comes, kitu tu kinatokelezea, hiyo deal inapotea. Ulikuwa uende uwe promoted, ukigojea unaenda kuwa promoted on a Monday, manager ama mwenye kampuni anakuita Friday, Saturday, anakuambia mpaka mkalale na yeye ndio akupatie hiyo cheo. Unataka promotion, nikuongezee mshahara, sawa sawa, then utalala na mimi. Ukilala na mimi unapata. Sasa ukiwa wewe si mtu principled, unakubali. Ukikubali ndio hivyo, umewekwa roho ya downfall. From that day when you slept with your boss, maisha yako kwisha. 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 Sasa watu wapendi hizi injili, wanataka prophesy for me. Prophesy, oh, Bwana anakuonesha nini kwa ajili ya maisha yangu? Wewe amekosa kukuonesha, mimi anioneshe. Wewe hakuoneshi na maisha ni yako, mimi nikuoneshe nini? Mnapenda kusumbua mapasta, unaoneshwa nini na mimi? Ukiambia uje kanisani hutaki, ukiambia uje kwa madhabahu hutaki, kile kinakusumbua kiko ndani yako. I'm telling you, Terry. Unajua hii injili ya deliverance inakuwaga hivi. Unataka healing, unataka deliverance, unless uko nje ya nchi. Uko around unaweza ukalipa gari 100 ama 200 ukuje. You avail yourself. Mungu alimwambiaje Samueli? Alimwambia kesho nitakutumia kijana, mtakapoangaliana namna hii macho yako itafunguka namna, basi ndiyo huyo umumwagie mafuta, ni yeye atakayekuwa mfalme wa Israeli. You have to go to the altar.
Pasa, mimi niliota mume wangu akiniambia amemaliza kujenga ushago na amesema twende. Ha? Na ni hali tuliko ili hali tulikosana. Uko wapi Christian tu? Where are you? Ile Sunday ingine niliombea mwanamke ambaye bwana yake alitoka kwa nyumba akamblock kila mahali. Nilipomwombea hiyo wiki akitoka hapo akamwunblock akampigia. That's why I'm telling you umuhimu wa kuja kwa nyumba ya Mungu. Maana kile Biblia inasema waliwawekea mitume waliwawekea watu vitu. Niko Kajiado County, hapo ni karibu. That is very near. You can plan yourself from today vile utakuja Sunday. Ukiamuka saa 11 huko saa 4 utakuwa Utawala. You come, I pray for you, you go back. Nimeombea mtu ametoka Meru, nimeombea mtu ametoka kule Busia, Kisumu. They come in the morning. And when they come, you pray for them. Saa 8 wanapanda gari wanarudi. It's a decision. Eh? Arawe, thank you. It's a decision. Ni maamuzi mtu hufanya. Ni maamuzi. Sawa sawa. Kitu kimoja ambacho nitawaambia na sitawacha, hakuna siku nitakuja live nikose kuambia hiyo maneno. Jitahidi sana kuvunja madhabahu za ukoo wa kwenyu. Teach yourself. Fanya hima uvunje madhabahu ya kwenyu. Kigongona gya kwanyu. Mwanadamu mwenye madhabahu akifa, hiyo roho ya hiyo madhabahu huwa haifi. Altars do not die. Ndio unaonaga ile familia watu wana na kama huna kwenyu ulitoka wapi? Eh? Kafira Kingdom. Huna kwenyu, hata kwenyu ni inamaanisha kwamba ukoo wenyu ulitoka wapi? Whether you don't have, whether hujui hao watu ama nini ama ulilelewa wapi. Kuna mahali ambapo ulizaliwa. Madhabahu haikaagi town ama kwa kijiji, inakaaga ndani ya watu wanaoishi ndani ya hiyo kijiji. That is what people don't understand. You understand that? Madhabahu haikaagi ati inakaa ati hiyo madhabahu inakaa huko. Inakaaga ndani ya watu. Are we together? Na altar sio hiyo mnafikiria. Altar sio hiyo unaonaga physical. Altar is spiritual thing. Ile mambo inafanyiagwa kwa physical altars, it reflects spiritually. Ile familia watu wanakufaga, watu wadogo wadogo wanakufa kufaga. Kwa nini wanakufaga? Kwa sababu hiyo roho ikitoka yenye imeua huyo, ikitoka kwake inaingiaga the other person in the family, naye anakufa. Akikufa inatoka inaingia huyo. Altars do not die. Ndiposa madhabahu ni kuvunjwa, huwa zinavunjwa. Madhabahu zinavunjagwa na dhabihu na ibada ya kuivunja, na mwenye anaivunja awe anaelewa ni nini anafanya. Not every pastor anaweza akavunja. Eh? Wewe hujaona mtu anaombewa na mtu ako na issue ya mguu haponi, lakini mtu fulani akimwombea anapona, because what matters is spiritual power, spiritual rank. You understand that? Christina tu, mimi pastor nimejaribu kuvunja but bado kuna shida ya ndoa. Sidhani umevunja. Sidhani. Ukisema ulivunja, ulitoa dhabihu kiasi gani na ulienda kwa nani? It matters. Ndio madhabahu ivunjike, mambo matatu lazima yawe laini. Number one, anayevunja, how ready are you? How ready are you? How ready are you? Number one. Number two, dhabihu yako ni kiasi gani? Number three, ni nani anayekufanyia ibada? Nani anayefanya ibada? Ni nani? One day niliitwa na mheshimiwa fulani Mheshimiwa fulani, sitamtaja jina, akaniambia nimpeleke kwao, anataka kwenda kuomba baraka na anataka niwe hapo. Akaniambia baba yake na mama yake waliachana, lakini huwa wanaongea. So akaniambia anataka kwenda kuomba baraka. Ya kwanza ilikuwa 15, ya pili ni 7 na ingine 5. Si nimekuambia hiyo si dhabihu. Hiyo sio dhabihu. Hiyo sio dhabihu. Christina, ulitolea mtu fake. That's why I'm saying ibada inaendana na watu watatu. Watu watatu, 3 principles must apply ukivunja madhabahu. Ya kwanza, the how. Okay, spiritual, tunasema spiritual preparedness of the person. Number 2, quantity. Quantity of the sacrifice. Number 3, the priest. Ya kwanza ni huyo mwenye anayefanya ibada, huyo mwenye anataka kufanya ibada, nataka kuvunja madhabahu fulani. Are you ready spiritually? Uko tayari kiroho? Uko tayari kiakili? Maana kuvunja madhabahu ni vita za kiroho. It's a spiritual warfare. It's warfare. It's spiritual war. Uko tayari? Are you ready? If you are spiritually ready, yule mwanamke alisema nitaenda kwake Kristo, asiniombee, asiniwekee mikono, lakini nitaguza nguo yake nami nitapona. That is number 1. Spiritual preparedness, awareness. In other words, spiritual understanding. Unaelewa ni nini. Roho yako, akili yako inaelewa ni nini unataka kufanya. That is number 1. Number 2, quantity of the sacrifice. Dhabihu hiyo ni kiasi gani? Dhabihu ya ushirikina, dhabihu za kifo, dhabihu hizo za madeni, bla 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 bla, hazitoshani. Unanielewa mtu wa Mungu? So lazima ujiulize, uko tayari kiasi kigani? How much are you ready? Uko tayari kiasi kigani? Kiroho, kiakili, sawa sawa, kiakili, kiakili na kidhabihu. Namba 3, mwenye anafanya hiyo ibada ni watu wa kuropokwa, ni hawa watu wa kujiita. Hawa mtu alikuwa assistant pastor ama mzee wa kanisa akafungua kanisa, hata hajaisikia sauti ya Mungu. Huyo hawezi kukusaidia, hata awe na kola, hata awe na zile mikwaje, eh? Unaelewa? Ndio nimesema Terry ya kwamba hazitoshani, ya ushirikina, ya familia, ya nini, hizo hazifanani, inalingana. Inalingana ni gani unataka kufanya. Sawa sawa? So lazima uelewe hiyo. Na ninawaambiaga kweli kila siku na sitawacha kuwaambia, kilichoingizwa kwenyu na roho lazima kitafanyiwa ibada ya hiyo roho ndio itoke. Unanielewa hiyo? Wamesimama kwenyu, wameimba nyimbo, lele, wametoa dhabihu, wamefanya nini, sadaka zao, hiyo roho wana attract those marine spirit, whatever whatever whatever, then wanasema shuka sasa, fanya kazi yako. Hizo roho zinaingia, zinakamata watu, mnaletewa kansa, Mnaletewa ndoa, mnaletewa kuteseka. Hakuna mtu anaweza akajenga nyumba ya ghorofa kwenyu afaulu. Hakuna mtu anaweza akaleta ng'ombe ajenge kibanda cha kuku aweke kuku moja hapo. Ukiweka kwisha, utajenga tu, hata utalipa fundi, inaishia hapo. Maana kuna spiritual limitation ililetwa kupitia mtu alisema hawa wasiwahi pata hivi. I don't know whether mnanielewa nyinyi. Guy. Oh Jesus. Injili ya kweli ni ngumu sana. Niliambia watu mchana kama kuna injili inadharauliwa na ama inaogopwa, si kudharauliwa pase. Kama kuna injili inaogopwa ni injili ya kweli, maana injili ya kweli ina mambo yake, ina gharama zake, ina discipline zake. Kuna vitu utawacha, kuna vitu utafanya, kuna tabia utawacha. Ha? You understand that? Sawa sawa, Terry. Unanielewa mtu wa Mungu? So hii lazima mwenye anakufanyia ibada ni nani? Mwenye anasema ninavunja, itavunjika ama ni mdomo tu? Ni mdomo tu. Ninavunja katika jina la Yesu, naachilia moto, nasema moto. Okay. Kusema na kuachilia is two different things. Do you have spiritual rank? Uko na mamlaka ya kiroho? Walienda vijana kutoa mapepo, wakasema kwa jina la Yesu bla bla, we mapepo tokeni. Mapepo yakauliza hawa watu, tunajua Yesu, tunajua Paulo na Petro, nyinyi mnatutoa kwa jina gani? Ni mamlaka gani? They asked the rank. Ni mamlaka gani mko nao? Walitolewa mpaka suruali. Si usome Bible, kwani ni mimi? Waliraruliwa nguo mpaka nguo za ndani zikararuliwa, because the demons do not respond to a pastor because he went to a Bible school. No. The demon respond to any man who has the power. Nguvu za Mungu. You understand that? There is power, power, wonder working power in the name of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious name of the Lord. Jina hilo, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, the name that is above all names, Emmanuel, Jesus Christ, God with us. Hiyo Mungu ndani ya jina la Yesu. Niliwaambia hakuna Mungu watatu, Mungu ni mmoja. Jesus Christ is the mighty God. Na hiyo najua hujui. You don't know that. Maana ulifundishwa na unasomaga kwa Bible inasema akaja akapata mimba kwa Maria, Mariamu akapata mimba bla bla. Mbona Joseph hakulala na Mary? Mbona kulala na yeye? No? Any true apostle can tell you. Hii ni Kenya nimesikia mhubiri mmoja tu akiongea. Okay, kuna wale ninajua, but there is one vocal pastor that I know and I have begun to listen to him because he is true. He has an apostolic anointing or apostolic grace. Huh? Anaitwa John C.W. Akokeno. He's a young man like me. And he is doing wonders. And when you listen to him, unasikia ako na spiritual substance. Na yeye ndio nimesikia akihubiri vizuri, akiambia watu ukweli ya kwamba Mungu ni mmoja. There is no three gods. It's one God. One God. Ni Mungu mmoja mwenye miamvuli mitatu, lakini jina lake ni Mungu. So that guy anajua. So nilipoona anaongea hiyo publicly, wao wahubiri wengine wanaongeaga chini ya maji, eh? Wanaongeaga huko huko, maana wanaogopa controversy. But one thing I can tell you, there is no three God. Mungu ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo, Na yeye ndio Emmanuel, yeye ndio Yashua, yeye ndio Yashua, yeye ndio Emmanuel. Ha? Yeye ndio Emmanuel. Kuna mtu ananipigia simu usiku sana.
You are the Lord God Almighty. I worship you and I give you the glory.
Ha?
There is none like you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You understand what I'm saying, people of God. So, pole kwa hilo. Mungu. Mnaona nyinyi mnanisikiliza? Nyinyi mnaonisikiliza. Let me tell you something. Kuna watu nilipoanza kuingia live leo hapo tu hajaondoka, bado niko na yeye hapo. Na kuna mwingine amejoin like 20 minutes hajaondoka na asikii kuondoka. Na kuna mtu amekuja na ameondoka. Wewe ambaye unasikia kunisikiliza, the Spirit of God is upon you. The Spirit of God is upon you. Dennis Favored, nikumbuke kwa maombi nabii. Aki Dennis, mimi sio nabii. I'm not a nabii. I'm an apostle. Kuna tofauti ya nabii na apostle. Are we together, children of God? Wewe unaonisikiliza, hizi habari ninazozungumza za Mungu wa ukweli. Are we together? Mtume kabisa, Emma Jaden. Na the word apostle means kutumwa, sent, sent, sent. Mtume ni kusema kutumwa ama aliyetumwa. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna watu ukiangalia kwa comment section zangu nyingi utaona mtu akisema kwamba nilipoanza kukusikiliza kuna vitu nimejifunza na kuna vitu zimeondoka kwa maisha yangu, zimenitatiza siku nyingi sana, zimenitatiza kwa siku nyingi sana, but by the virtue of listening to me. Kuna watu nishaanza kuwa mark mark, ninaonaga nikikuja live unaona washakuja, akina Terry, akina Phyllis, akina TZ, akina kuna watu kadhaa, akina Ruth. Nikija tu unaona wanakuja, hawamalizi dakika kadhaa, unaona washaingia na hawaondokagi. Injili ya kweli huleta ufufuo kwa roho iliyogandamizwa. Hiyo roho inaanza kupata nguvu. It is like resuscitating. Is it there? Kuna kitu resuscitate. Kuna jina fulani. The way you see doctors, they pump something like this. Unaona mtu alikuwa apumui aonge, anafanyiwa, baadaye unaona anafanya. That is what the word of God does. The true gospel inakutoaga mahali ambapo ulipokuwa. Unaona mahali walikuwa wamekuweka, sasa unatoka. You come out because God is with you. Unanielewa mtu wa Mungu? You understand me? So nilikuwa najaribu kukuambia hivi, na ndio ninahubiri kila siku. Ukiangalia advertisement yangu hapo, nimesema namna gani? I am apostolic believer, one God, one faith. I talk about dreams, altars and the spirit. Maana watu wengi hawajui kwamba kile kinakukula kiko ndani yako. Whatever that is defeating you is inside you. Madhabahu inayokuzuia kwenda ng'ambo, madhabahu ambayo ulienda ng'ambo na bado imekukalia huko ng'ambo, iko ndani yako.
Madhabahu huwa haifi. Mwenye madhabahu akifa anaacha hiyo nguvu inaingia. Sawa sawa, inaingia huko. Unanielewa mtu wa Mungu? Inaingia huko, inaingia mtu mwingine. Ndio unapata kafamilia kalikuwepo, kuna kafamilia ka kansa. Huh? Na kono uko wapi? Uko na shida ya tumbo, unaotaga aje? It's like uko na utasa, wewe huzai, lakini ukienda kwa dokta wakupime hauna utasa, lakini spiritually uko nayo. Daktari anapima mwanaume wako, anaona ako sawa, anaweza ni yeye ni sharpshooter, wewe naye ni goalkeeper mzuri, lakini hamuzai. Your wife is not conceiving. Unanielewa? So ukienda kwa madaktari wote gyno ni gyno, okay, sijui kama ndio gyno ama gyno ni wa nini, I don't know. Unaenda kwa wadaktari wote wale wanajua hiyo maneno za mambo za kujifungua watoto na kizazi na nini na nini na nini, wanakupima, wanakuambia you are okay, bwana yako ako sawa, mke wako ako sawa, kila kitu kiko sawa sawa sawa, lakini spiritually they sent what? Oh, gyno ni daktari wa magonjwa, kwa hivyo sijapotea. Unanielewa? Gyno amekupima kila kitu, ameona uko sawa, lakini hauzai, haukushiki, haupati mimba. Bwana yako ako sawa, lakini nothing happens. Bwana yako akitoka hapo nje aachilie kombora moja, atazaa hata kama ni mapacha, no problem. But when it comes to you, something is not going through. Why? Because spiritually kuna kitu kinaitwa spell. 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 Let me show you what spell inamaanisha. Huh? Spell is something like this. You see this? Sawa. Spell, unaona hii? You see this thing? Inastahili itoke bila kitu juu yake. You understand? Lakini ukiangalia hapa iko na hiyo waya, iko na hiyo vitu hizo. You understand what I'm trying to tell you? Hmm? Unaelewa kile najaribu kusema? Samahani kidogo. Hii nini yangu inakatika huku. Inaitwa nini hii? Inaitwa ring light. So unapata kwa spell, kwa nini yako kuna vitu spiritually ulitumiwa vitu, so you can't conceive, you can't, but the doctor has said you are okay. Maisha ya roho ni mbaya sana, because if hautayaelewa kiroho utaishi mahospitali yote, utaishi kwa mpaka kwa waganga. Mi naombeaga watu wanakuambia walienda hospitali wakaenda kila mahali wakaishia kwa waganga and nothing is happening. My friend, unanielewa mtu wa Mungu? Hai. Wewe huoni unapata pesa 1,000,000, 500, 500,000, 200,000, 100,000, 50,000, lakini unaikula na tumbo. Kama hutaila na tumbo, unaweka biashara inaisha vu. Mtu mwingine anaanza na 10,000 anafaulu mpaka anatengeneza duka kubwa. Wewe ulikuwa nayo imejaa hivi, inaisha. Panya wanakuja wanararua unga yako dukani, wanamaliza kila kitu.
Panya inakuja kwa nyumba yako, inaangalia ile kadress kazuri, katroza kazuri, inapita nayo na inakula mahali lazima watu waone imekuliwa, so huwezi ivaa. Na neighbor ako na kwake hakuna panya, because there is a spirit that is following you. Maana kuna madhabahu, there is an altar. Hiyo altar inazungumza kinyume na wewe, you have to deal with it. Sasa ndio maana pale kwenye bio yangu nimeandika kwamba na deal na madhabahu na spirit na ndoto, because your dream speaks what has been done in your spirit. Utaishi kuteswa na mashetani tu, utaishi unalala ukipiga nduru mpaka kuna watu hata hawezi tembea kwa watu. There are people that cannot, huwezi tembea kwa watu, maana unakuwaga na ndoto zile za kuamuka. Cheps, fanya ibada, fanya ibada, tafuta dhabihu za kuvunja madhabahu. Unalipa hiyo deni, unalipa, unalipa, bado inakusumbua, inakulipa, unalipa, unalipa, Hata unamaliza kulipa hiyo, unabeba ingine, unabeba, maana spirit yako iko na poverty. So lazima ufanye ibada hiyo, utafuta dhabihu ya kuvunja hizo ibada, hizo madhabahu. Sawa sawa, yeah. Haina njia ingine, haina njia ingine. So Mungu awabariki sana. Allow me to sleep. I want to sleep. Tuonane kesho mchana. Nitakuja mchana. Mungu awabariki. You want to talk to me? That is my number, 0720 440297. And God is going to bless you. Mungu atakubariki sana. Ukiwa na swali unataka kuniuliza, chukua hiyo namba utaniuliza kwa WhatsApp. Just text me kwa WhatsApp nitakujibu. Hiyo namba 0720 440297. That is my number. Uchukue na Bwana atakubariki. Yeah. Mungu atakubariki. God will bless you. Just write it down. Andika ama screenshot, ama uende kwa video zangu, ama uende kwa bio yangu, utapata namba yangu hapo. You want us to talk, unataka kuvunja madhabahu, unataka kuja kanisani, we shall talk there. God bless you. Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for your people. Wamekaa na mimi, wengine wameondoka, lakini hawa waliogojea ni kama wale ulisema waligoja bwana harusi mpaka akaja. Basi wapate posho lao, ukawabariki na ukawainue. Tunapolala Bwana, tuepushe na ndoto mbaya, tuepushe na demonic dream, tuepushe na kila kitu ambacho ni cha ushetani katika jina la Yesu. Bwana, tulinde magonjwa ambao hutumwa usiku, Bwana tunakataa katika jina la Yesu. Aliyenisikiliza leo Bwana, usimwache bure, tubariki na ututetee. In Jesus' name we pray. Sema amen. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tuonane baadaye. Good night, good morning, good evening, good day. Namba zangu ndio hizo kwa bio kila mahali. Ukitaka kuongea nami, talk to me through WhatsApp, talk to me and God is going to bless you. All right, I love you guys.